Mabwana, mimi na huyu Mbogo, yuko wapi Mbogo? Kaenda kusali. Mbogo, mwaka juzi tulikamatwa Msumbiji kule sehemu moja inaitwa Namatili. Tukapelekwa mpaka sehemu moja inaitwa Mueda, gereza la kijeshi la kigaidi. Tulikaa ndani ya siku 30 wakitudhania sisi ni magaidi. Mpaka mkuu wa majeshi Tanzania akapiga simu Msumbiji, bwana, mmewakamata watu wetu watatu, mmewakuta na nini? Hatujawakuta na chochote. Tukarudishwa kutoka Msumbiji mpaka Tanzania. Historia mbaya sana. Wale wenzetu ambao walitualika na Mpula kule walikuja kututafuta, wakakaa ndani nao siku 3. Wakaenda Mocímboa kwa meya wa Kiislamu, yule meya akatoa wanajeshi wawili, mwanajeshi hao hakufika hata mmoja mahala sisi tulipo, wote walikufa njiani. Wale wakaamua kurudi, wakasema hili jambo limeisha. Wenzetu huko dua tena, hizi dua dua nyingine sometime muangaliege. Si mngetuachia tungekufa, tunakula pepo saizi, kuku peponi saizi. Tumekufa kwa ajili ya dini, nyie dua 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 dua, tatizo hilo sasa. Mmetufanya ndo kwanza tunaanza upya kutafuta pepo. Basi tukatoka kule na escort, makomando mbele, sisi kati, jeshi nyuma. Tunafika Liwale sasa, Newala pale tunakula pingo, tunakaa tena ndani. Tukakaa Mtwara siku 30 mpaka tunatoka. Dini. Mi kuna watu nikiwakuta peponi nitarusha mawe kweli. Mimi sitaki masiala, nitamuuliza Mungu huyu kafanya nini mpaka kaingia peponi? Kafanya nini? Mimi na Mazinge tushakaa Mwanza miezi 6, tumesema Yesu sio Mungu. Miezi 6 tumekashfa. Tuko ndani mule na tumekata rufaa. Tulinenepa, lakini sisi tumekwenda Dar es Salaam kwa sababu ya njaa. Wasamu kuleta vyakula kwenye mahotpot mnayapanga na kufikeni hapa, mnagawa kwa wafungwa wenzenu. Basi dua zikawa mbili. Waislamu nje wanakaa itikafu tutoke, wafungwa wanaomba dua tusitoke. Namwambia Mazinge eka wakili, kesi tutafungwa, anasema afungwe mtu. Tumeenda mahakamani, hakimu tumempata na dini dini, anatuambia mabwana mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Tunatakiwa tukatae. Mazinge kakubali, tunakubali. Mimi namuuliza unakubali nini? Ananiambia tulia. Hakimu akatutazama, hii ni box au haijaelewa hii? Akarudia mara tatu, Mazinge anasema tunakubali hilo kosa. Hakimu akamwambia mwendesha mashtaka, unawasikia hao? Mwendesha mashtaka akamwambia wapi adhabu mara mbili yake, wamechezea mahakama hao. Toa fundisho kwa watu wa nje wanaochezea mahakama. Walifungwa kwa kosa hili, wamekata rufaa, leo wamekubali tena. Mimi nikajua miaka 60 ndani inakuja. Hakimu akatuambia kwa sababu mlifungwa kwa kosa hili, mmekata rufaa, mmekubali tena, nyinyi mmesumbua watu, tunatoa adhabu. Onyo kwa watu wanaosumbua mahakama, mtakwenda jela miaka. Alafu akasita. Akauliza mna chochote cha kujitetea? E bwana, one mistake one goal. Alifanya kosa moja kubwa sana. Mazinge akasema tunacho. Mimi namuuliza unacho nini? Akaniambia tulia. Akamwambia mheshimiwa, kawaida ya kesi kuna aliyekashifu na aliyekashifiwa. Sisi tuliokashifu tupo, aliyekashifiwa kesi hii nani? Hakimu akasema Yesu. Kwa hiyo anastahili kusimama mahakamani kulalamika mwenye kesi yake nani? Hakimu akasema Yesu. Mazinge akamwambia basi tunamuomba mlalamikaji asimame tuendelee na kesi. Akili ndio imefanya njui. Hakimu akaona kweli, akamwambia mwendesha mashtaka, unawasikia au nini? Wanamtaka mwenye kesi yake. Akasema huyo Yesu mimi nitampata wapi? Hakimu akatuambia mabwana nendeni huko. Akija Yesu mtarudi Mwanza. Hivyo hapa hata dua zikiomba tunaomba Yesu asirudi, akirudi Mwanza. Sasa hii kazi ina matatizo kweli kweli tunayofanya. Inafika mahala tunaomba Waislamu wafanye jukumu lao. Kwa mfano kundi lenu hili linafanya na hili kundi linafanya, kwa sababu Waislamu wengi mnakwenda kwa mposa mnapotea. Uongo kweli? Kwa hiyo hata BAKWATA Sheikh Mufti anashauri kwamba vituo hivi vya dua vifanyeni, watu watibieni, kwa sababu watu wanakwenda kufuata tiba sehemu ambazo sio sawa. Kwani sisi hatuna Mungu wa kwetu? Waislamu hatuna Mungu wa kwetu? Kwa nini tuhangaike kwenda mahala pengine wakati Mungu tunaye? Na ndio maana wenzetu hao wanaamua sasa, tunaamua tunakaa chini tunafanya tiba. Nyinyi Waislamu sasa kazi yenu kuwezesha. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Leo kwa mfano kundi letu, mnaona spika zile, spika za Muktari zile anakodisha mwenyewe. Hizi huku zinakodishwa, vyombo tunakodi.
Mimi nikawaambia ndugu zangu, hapana, tusiingie gharama za kukodi vyombo namna hiyo, tuwaambie Waislamu wanunue vyombo. Tusemeni insha Allah, tuseme insha Allah.